Mtazamaji, kama nilivyokufahamisha hapo awali ni kwamba miaka 6 baada ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri kuuawa, hii leo maafisa wanne wa polisi na raia mmoja wanaotuhumiwa kwa mauaji hayo wanahukumiwa leo. Upande wa mashtaka unaitaka mahakama kuwahukumu washukiwa wote ukisema walihusika katika mauaji hayo. Kwa sasa hivi tunapata picha za moja kwa moja ya jinsi hali ilivyo mahakamani, ikiwa watu wanasubiri kwa hamu na gamu. Kumbuka ni kesi ambayo kwa kweli iliibua maswali mengi wakati wakiona mizunguko ya wakili Willie Kimani akiwa ametoka nje tu ya mahakama na baadaye hakuweza kujulikana alielekea wapi. Hakuwa amejulikana ameweza kuelekea wapi. Hivyo basi kutopatikana kwa ule ukanda wa CCTV nje ya mahakama ikawa ni vigumu sana kujua mienendo yake baada ya kutoka mahakamani, lakini baadaye tukapata picha ya jinsi ambapo magari yale yalikuwa yanatembea mwanzo wakiwa wote watatu, na mwisho wa kwisha ikaonekana gari akiwa ina mtu mmoja peke yake, ikiaminika alikuwa kwa marehemu Willie Kimani ambaye baadaye aliweza kupata nafasi ya kuweka ujumbe katika karatasi ya shashi ambayo dereva wa pikipiki aliweza kuchukua karatasi ile ikiwa ametoa ujumbe ya kwamba apigiwe mke wake. Mke wake kapigiwa mara ya kwanza, kushika ya pili, ya kushika ya tatu alipokuwa amepiga kupewa taarifa, lakini kuamka kwa siku hiyo baadaye ndio ikapatikana mili hii ikiopolewa wakiwa wote wamekufa, na mili yao ikatakana kwamba ipigwe picha kabla ipelekwe katika mpasuaji mkuu ili kubaini zaidi kipi kilichojiri. Imekuwa ni kesi ambayo imechukua miaka ya kutosha na miaka 6 hivi sasa. Ukiangalia maafisa wale wa polisi ambao ndio wanaodaiwa kutekeleza unyama huo wameweza kufikishwa mahakamani, lakini hata wao na mawakili wao ambao wanapinga kwamba hawakutekeleza. Kwa hiyo nafikiri katika siku leo tutaweza kujua ni upande gani ambao utaweza kuridhisha mahakama katika siku hii ya leo ili haki iweze kusimama kutokana na kisa hicho ambacho kimebakia kuwa gumzo kwa miaka mingi. Kumbuka hapo awali palikuwa kuna madai ya kwamba yule alikuwa amepewa hiyo kesi ambaye ni Josephat Mwenda alikuwa anasema kwamba wapo maafisa wa polisi ambao ndio wanambebesha ile lawama, lakini hakuhusika, na ndio pale wakili Willie Kimani akajitolea marehemu kuisimamia hiyo kesi kwa gharama yake, akiamini wazi kwamba Josephat Mwenda kwa kutekeleza yale anadaiwa kwamba ameweza kuyatekeleza. Tusikize kinachozungumziwa kwa sasa.